الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki za Allah subhana, ametukusanya mahala hapa patukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu cha Al-Qur'an kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha nacho. Aya bado zinaendelea katika Suratul Anfal. Katika aya tuliyokuwa tumesimamia, wanafiki na wale ambao imani ndani ya nyoyo zao hazijastakiri na kutamakuni, walipowaona Waislamu wakiongozwa na kiongozi wao Nabii Muhammad Wamekwenda kuipigania la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, hali ya kuwa silaha walizokuwa nazo zilikuwa silaha duni, idadi waliokuwa nayo ilikuwa idadi ya watu wachache, maandalizi waliokuwa nayo hayakuwa maandalizi ya kutosha, lakini bado Waislamu wakawa na shangwe na ari na hamasa ya kwenda katika vita vile vya Badri. Ndipo wanafiki anatusimulia Allah wakasema, idh yaqulu almunafiquna, Muhammadi kumbuka pale walipokuwa wanasema wanafiki. Na hapa hii aya subhanahu wa ta'ala ameizungumza kwa fi'lu mudhari, kama kwamba kila watakaokuwa wanaisoma aya hii iwe inawakumbusha tukio la wanafiki kama kwamba ndio linatokea hivi sasa, ili waumini waujue ubaya wa wanafiki. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kama kwamba hili tukio wanafiki wanalisema leo, kwamba sisi waumini Waislamu tunapokuwa katika msimamo wa mambo yetu ya dini, mpaka kesho wanafiki watasema maneno haya, mpaka kesho wale waliokuwa na imani dhaifu watayasema maneno haya. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala hakutumia fi'lu madhi, anatumia fi'lu mudhari kwa sababu ya kulihudhurisha tukio hili. Ni tukio endelevu, kwa sababu wanafiki watakuwepo na wale adhaful imani watakuwepo. Kwa hivyo Allah anatuambia idh yaqulu almunafiquna, kumbuka walipokuwa wanasema wanafiki, au kumbuka watakapokuwa wanasema wanafiki. Walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, bado imani zao hazijakaa sawasawa, kidogo imani wanayo, wakati huo huo wana wasiwasi na shaka. Walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao katika nyoyo zao muna maradhi. Walisema nini? Maqulul qawli, watu wa nahau wanatuambia walichokisema, gharra haulai dinuhum, hawa Waislamu wamedanganywa na dini yao, imani yao ndiyo inayowapelekesha. Watawezaje kupambana na makafiri waliojiandaa? Watawawezaje Makuraishi? Kama leo tunaweza tukasema waumini wanapozungumza kwamba tunanyanyaswa tusikubali, haiwezekani. Kuna wanafiki wanaweza wakasema maneno kama haya. Tunawaanzaje makafiri leo? Tunawaanzaje leo makafiri na uwezo na masilaha na nguvu walizonazo? Tunaanzia wapi? Sasa tutakapokuwa Waislamu tukiyazungumza maneno kama hayo, wanafiki watasema hivyo, na wale wasiokuwa na imani iliyotamakun na wao watasema hivyo, hawa waumini hawa dini yao inawadanganya. Hivi ndivyo anavyotusimulia Mwenyezi Mungu. Neno idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradhun, maqulu alqawli kwa maana ya mafuul ya maneno waliyoyasema, gharra haulai dinuhum. Jumla hii ya fi'il na fa'il, hii jumla fi mahali nasbi Ndiyo mafuul au ndiyo makulul qawli idh yaquluna, pale walipokuwa wanasema wanafiki, na wakawa wanasema alladhina fi qulubihim maradhun gharra haulai dinuhum, hawa wamedanganywa na dini yao, wamedanganywa na imani yao, inawapelekesha imani yao itawamaliza. Wanawezaje kupata ushindi dhidi ya Makuraishi? Subhanahu wa ta'ala jalla jalalu anasema waman yatawakkal ala Allahi, mtu yoyote ambaye atakuwa tegemeo lake anamtegemea Allah katika kila hali zake, katika hatua zake zote, katika maisha yake yote, akawa anaishi na tawakkuli ya Mwenyezi Mungu Subhana, fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu azizun, sifa yake Allah ni kushinda, hashindwi. Kwa hivyo anayemtegemea Allah maana yake yuko pamoja na Allah, na aliye pamoja na Allah hawezi kushindwa, kwa sababu yuko kwa Bwana asiyetambua kushindwa. Anasema hivyo Subhana, wa man yatawakkal ala Allahi, man ismu am limaudhui lahu am, mtu yoyote wa zama zozote wa mahala popote atakayekuwa anaishi akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema fa inna Allaha, hiyo fe imekuja kama ni jawabu ya mani ya sharti. Fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu azizun, ni mwenye nguvu za kushinda, hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kuendelea kuwathibitisha waumini wasitetereke, maadamu wako na tawakuli ya Mwenyezi Mungu hawashindwi, lakini vile vile kuwahakikishia wanafiki na wale ambao imani zao bado hazijatamakun kwamba waumini hawatashindwa. Na kwa nini hawashindwi? Wako pamoja na Bwana asiyejua kushindwa. Tafsiri anatuambia Shekhe Muhammad Sabun, ay hina qala ahlu nifaqi, pale waliposema watu wenye sifa ya unafiki, alladhina adhharu liman. Wanafiki kikawaida ni wale watu ambao wanadhihirisha imani. Adhharu liman, wamedhihirisha imani. Wa abtanu lkufra, wakauficha ukafiri. Na haya maradhi yalikuwapo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini yalikuwapo wakati ule? Yalikuwapo ili tuthibitishiwe sisi kwamba katika zama zetu maradhi hayo ndiyo yako sasa yameenea, ndiyo maradhi yaliyoenea. Ikiwa wakati wa Mtume ambapo ilikuwa kufichikana Bwana Mtume jambo fulani ni ngumu, kwa sababu Mtume analetewa wahai, basi sasa hivi kuwa unafiki hupo, hilo ndiyo jambo la kawaida. Kwa hivyo watu hawa adhharul iman, na mara nyingi tumesema wanafiki nguzo zao tatu. Tegemeo la unafiki ni mambo matatu. Haya mambo matatu unafiki unasimama katika mambo hayo. Jambo la kwanza, idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, nguzo yao ya kwanza mavazi.
Wanavaa vizuri kuliko wale unaowaona kuwa ni Waislamu wa kweli. Makoti mazuri, wana kanzu za kwetu, wana kofia za kwetu, wana viatu vya la haula, na mshungi utauona wamejifunika. Ukiwaona unawaona wazuri sana, hawastahiki hata kukaa safu ya pili hawa. Hawa wanastahiki wakae baada ya imamu ni wao. Idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum. Hiyo ndiyo nguzo yao ya kwanza. Nguzo yao ya pili, wa in yakulu, wanatumia sana mdomo. Kama watasema wanafiki, maneno yao yalivyo laini, insha Allah zilivyo nyingi, Mungu akipenda zilivyo nyingi, tasmaa liqaulihim, lazima utalazimika usikilize maneno yao. Utaona hakuna watu wa kweli kama hawa. Tasmaa liqaulihim. Lakini nguzo yao ya tatu, ambayo hiyo ndiyo wanayoitegemea sana, nguzo yao ya tatu ni ya kiapo. Wako tayari kuwapa wanafiki hata kwa kunyanyua msahafu ili wapate kuaminika kwamba hawa ni wa kweli, lakini uhalisia hawako hivyo. Ndivyo alivyotwambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Munafiqina. Hizo nguzo tatu utazikuta pale. Sasa wanafiki adhharul iman, ni watu ambao wanadhihirisha kuwa wao ni waumini, lakini wa abtanul kufra, wanauficha ukafiri. Lidhuufi i'tiqadihim billahi, kwa sababu itikadi yao ya kumwamini Allah kuwa ndiyo mustahiki wa kuabudiwa, kuamini Allah la sharika lahu, kuamini Allah la awwala liwujudihi. Suala hili kwa wanafiki bado lina udhaifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia maneno ya wanafiki walioyazungumza faragha, na maneno haya wanayazungumza faragha mpaka leo. Maneno gani? Gharra haulai dinuhum, hawa Waislamu hawa wamedanganywa na dini yao. Aightarra almuslimuna bidinihim, wamekhadaika na kudanganyika Waislamu kwa dini yao. Faadkhalu anfusahum, wakaziingiza nafsi zao, fima la taqata lahum bihi, katika jambo ambalo hawana uwezo nalo. Jambo wasilokuwa na uwezo nalo ni pale Waislamu wakiongozwa na mtume wao kwenda katika Badri, kwa muonekano wao wanafiki waliona kama kwamba Waislamu wamejipeleka katika hilaki. Nini kilichowafikisha huko? Ni dini yao imewadanganya. Qala taala fi jawabihim, ndiyo Allah tabaraka wa taala akasema akiwajibu wanafiki na wale ambao imani zao dhaifu, anawajibu wa man yatawakkal ala Allah. Aya hii mfikishie muumini yoyote, wa man yatawakkal ala Allah, yoyote atakayemtegemea Allah subhana, fa inna Allaha azizun hakim, basi aelewe Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu za kushinda na Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Ai wa man ya'tamid ala Allahi wa yathiqu bihi, akawa na imani na msimamo kwamba yeye yuko na Allah, fa inna Allaha nasiruhu, Mwenyezi Mungu atampa ushindi. Mara nyingi huwa tunasoma katika ile surati Rum kuthibitisha kwamba ushindi uko katika mamlaka ya Allah subhana.
Hautokani na mikakati na mipango ya watu. Anatusimulia ghulibati Rum fi adna al-ardhi, Warum wameshindwa katika ardhi zilizo jirani na bara Arabu, lakini wahum min ba'di ghalabihim sayaghalibun, pamoja na kwamba wameshindwa, lakini watakuja kushinda Warum fi bid'i sinina, katika miaka isiyozidi 10, chini ya miaka 10 watashinda. Kama kwamba Allah aliulizwa kwa nini walishindwa na kwa nini washinde, Allah akajibu suala hilo akasema, lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Waliposhindwa Allah subhana alikusudia kuwatihani. Watakaposhinda Allah subhanahu wa ta'ala ameridhika na subra yao na anataka kuwafahamisha yuko pamoja nao. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Mambo yote yanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo analolithibitisha hapa. Waman ya'tamid ala Allahi wa yathiqu bihi, akawa kakamatana na Allah, fa inna Allaha nasiruhu, Allah atamnusuru. Kwa nini? Lianna Allaha, hiyo ni illa, lianna Allaha, kwa ajili Allah jalla jalalu, azizun ay ghalibun, Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa za kushinda, la yadhillu, hadhaliliki, hawiduni, hawi mnyonge. Manistajara bihi, mtu yoyote mwenye kutaka ulinzi kutoka kwa Allah, mwenye kutaka apate hifadhi kutoka kwa Allah, huyo mtu hadhaliliki, hadhaliliki. Anatuthibitishia hivyo mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Hakimun fi af'alihi, mambo yake yote Allah anayoyafanya anayafanya kwa hikma, anayafanya kwa hikma wa sun'ihi, na matendo yake au viumbe anavyoviumba anaviumba kwa hikma. Baada ya maelezo haya, subhanahu wa ta'ala anatupeleka moja kwa moja katika uwanja wa mapambano. Wakati malaika wameshuka katika uwanja wa mapambano, waumini wanapata ushindi katika uwanja huu. Allah subhana anatusimulia hali ilivyoikawa. Anasema, walau tara, lau ungeliona, walau tara, lau ungeliona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, wakati malaika walipokuwa wakiwavua roho wale makafiri katika uwanja wa Badri, katika uwanja wa mapambano, hali ilikuwaje? Yadhiribuna wujuhahum, malaika walikuwa wanawatandika katika nyuso zao. Wa adbarahum, malaika walikuwa wanawatandika katika migongo yao, alafu wanawasimbulia na kuwasibabi wakisema, dhuqu adhaba alhariqi, onjeni adhabu ya moto wa Jahannam, onjeni. Hii ni bahashishi tu munayoanza nayo. Maneno haya walikuwa wakiyasema malaika wakati wanawatandika makafiri, wakati wakivuliwa roho makafiri. Haya ndiyo maneno wanayoambiwa makafiri wakati wa kuvuliwa roho. Maneno haya tofauti na maneno wanayoambiwa waumini. Waumini wakati wa kuvuliwa roho, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Waumini wakati wanapovuliwa roho, maneno wanayoambiwa Ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Haya ndiyo maneno wanayoambiwa waumini wakati wakivuliwa roho. Lakini makafiri wakati wakivuliwa roho, Mwenyezi Mungu anatuambia walau tara, lau harfu limtinai limtinai, walau tara, lau ungeliona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, wakati malaika walipokuwa wakiwafisha wale makafiri katika uwanja wa Badri. Ai lau raaita washahadta ayuha almukhatabu, wewe unayesemezwa na Mungu hivi sasa, kama ungeliuona uhalisia namna makafiri wanavyotolewa roho. Ayuha samiu, ewe unayoyasikia maneno haya ya Mungu, halatahum, ungeliiona hali yao, bibadrin, kule Badri, hina takbidhu malaikatu ladhabi arwahahum, wakati malaika wa adhabu wakizichukua roho zao, au arwaha alkafarati almujrimina. Wa jawabu lau, jawabu ya lau hiyo iko kama sharti mahadhufun, imeondoshwa. Kwa nini ikaondoshwa jawabu ya lau? Litahawili, kwa kukusudia kilichotokea hakielezeki. Pamoja na kwamba haya maneno anatusimulia Allah, walikuwa wakiwatandika usoni, walikuwa wakiwatandika migongoni na manyanyaso na masimbulizi, lakini uhalisia kilichotokea wakati wanavuliwa roho makafiri hakielezeki. Ndiyo jawabu ya lau haikuja. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, ungeliona hali ilivyo, basi Muhammad au wewe unaonenezwa ungeliona hili si jambo la kawaida ambalo linatokea wakati wa kuvuliwa roho makafiri. Katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walau tara idhi dhalimuna, lau ungeliwaona makafiri, fi ghamaratil mauti, wakiwa katika sakaratul mauti, wal malaikatu, ili hali malaika, basitu aidihim, wamekunjua mikono yao, wanawatandika makafiri, huku wakilazimisha kwa kuambia akhriju anfusakum, zitoweni wenyewe roho zenu, alyauma tujzauna adhaba alhuni, leo mnalipwa adhabu ya udhalili na unyanyaso, mnanyanyasika kwa jeuri mlizokuwa nazo, bima kuntum taquluna ala Allah. Kuna maneno makubwa mulikuwa mkisema kumuhusu Allah pale mlipokuwa mkinyanyua midomo yenu, huyu mtoto wa Mungu, huyu mwanawe wa pekee, huyu hivi, kwa sababu ya maneno mabaya, maneno asiyotaka Mwenyezi Mungu kuyasikia. Ndiyo anawambia malaika, wanawambia akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhuni, adhabu ya leo ni ya udhalilifu na mtadhalilika. Kama kwamba Allah anaulizwa kwa sababu gani wanadhalilika hivyo, anasema bima kuntum taquluna, kuna maneno mulikuwa mkiyasema, bisababi ma kuntum taquluna ala Allah, mulikuwa mkimsemea Allah ghaira alhaqi, maneno ambayo hakupaswa Allah subhana azungumzwe maneno kama hayo. Wa kuntum an ayatihi, na katika maisha yenu dalili zote za Mwenyezi Mungu mulikuwa tastakbiruna, mnajifanya nyinyi ni wabora zaidi kuliko kwenda sambamba na aya za Mwenyezi Mungu. Ndiyo hichi kinachokufikeni.
Aya ndiyo inatuelekeza hivyo. Yadhiribuna wujuhahum, walikuwa wanawatandika nyuso zao, wa adbarahum, wakawa wanawapiga migongo yao. Ay tadhribuhumul malaikatu min amamihim wa khalfihim, mbele nyuma, ala wujuhihim wa dhuhurihim, katika nyuso zao na migongo yao. Bimaqami'in min hadidin, virungu wanavyotumia ni vya chuma. Wanavuliwa roho katika hali hiyo. Unasemaje wanakokwenda itakuwa hali gani? Wakati wa kuvuliwa roho wako katika hali kama hii, huko wanakokwenda makafiri kuna hali gani? Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Zumar, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha, mpaka wakifika katika moto wa Jahannam, futihati abwabuha, ndiyo milango ya Jahannam inafunguliwa wakati ule. Kwa sababu gani haikufunguliwa mapema kama milango ya peponi? Allah hakutaka ile Jahannam ipumue. Ikipumua inaweza ikafanya kidogo kupoa. Takadu tamayazu minal ghaidhi kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhirun qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. Watu watakuja kukiri siku ya Kiyama, mboni mwenda wengi katika Jahannam, hamkujiliwa na wahofishaji mitume, viongozi wa dini hawakuwepo. Siku hiyo hakuna kuficha kitu. Qalu bala qad jaana nadhir, walikuja wahofishaji, fakadhabna, tukawambia waongo. Wakulna, tukadiriki kusema ma nazzala Allahu min shay'in. Katika mfumo wa maisha Mungu hakuleta muongozo, mtu anaishi anavyotaka. Kwa hivyo wakati wanakwenda motoni, waqalu lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, wanakuja kulalamika, tungelifuata maelekezo ya Allah, tukaishi na Qur'ani, tukawa nyuma na mwalimu wa Qur'ani Mtume Muhammad, ma kunna fi ashabi sa'ir, leo tusingelikuwa watu wa motoni. Allah anatuambia fa'atarafu bidhambi. Unaona, wamekiri wenyewe, sio wanapelekwa motoni kwa maonevu. Fa'atarafu bidhambihim fasuhuqan li ashabi sa'ir, rehma za Mwenyezi Mungu ziko mbali sana na wale watu wanaoelekea motoni. Hii ndiyo hali ya watu wa motoni. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, yadhribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuku, alafu wanawasibabi wanawambia onjeni, onjeni adhaba alhariqi, adhabu ya kuungua. Ay wayakuluna lahum dhuqu ya maashara alfajarati, enyi waovu, adhaba nari almuhriqa, ionjeni adhabu ya moto wenye kuunguza. Wa hadha bisharatun lahum biadhabi al-akhira, hii ni habari siyo ya kuvutia kwao wao kwamba wanakoelekea wanakwenda katika adhabu. Waqila kanat ma'ahum aswatun min narin, hawa malaika walikuwa na bakora za moto wa Jahannam. Aswatun min narin, wana bakora za moto wa Jahannam. Yadhribunahum biha, ikawa wanawapiga na bakora hizo. Fatashtailu jarahatuhum nara, ikawa majeraha yao yakipigwa yanaripuka moto wa Jahannam. Hii ndiyo hali ya watu wenye kwenda kinyume na Allah.
Wasiotaka kuitambua tauhidi ya Allah, hao watu mahama kanu, vyovyote watakavyokuwa, wawe na mali nyingi, wawe maarufu sana, wawe wafalme wa dunia, wawe wana vyeo mpaka majina yake wavisahau, lakini kama watakwenda kinyume na amri za Allah, haya ndiyo marejeo yao, na wakati wa kuvuliwa roho watavuliwa katika hali hii na si vingine. Hata kama unamuona mtu kitandani katulia, hapigi kelele, nimepigwa bakora, lakini uhalisia kafiri anakufa vibaya sana. Tayib, haya ndiyo anayotwambia Subhana. Dhalika, Allah anasema adhabu hizi, dhalika, ishara hii tunaitafsiri kwa hizi litaadhimi watafkhim. Dhalika, adhabu hii inayokusibu, bima qaddamati aidikum, mmetanguliza wenyewe machumo haya kwa mikono yenu. Hakuna anayedhulumiwa leo. Bima qaddamati aidikum, mikono yenu imetanguliza kufanya haya, haya ndiyo malipo yake, anawatangazia Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dhalika aladhabu bisababi ma kasabtum min alkufri wal atham, kwa sababu ya yale machumo mlio ya chuma ambayo ni ukafiri, yale mlio ya chuma ambayo ni madhambi, haya ndiyo malipo yake. Wa anna Allaha, na kwamba Allah tabaraka wa taala laisa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuwadhulumu waja. Allah tabaraka wa taala hana sifa ya kumdhulumu mja wake. Hiyo kwa Mwenyezi Mungu ameharamisha, kwa mujibu wa hadithi ambayo ni muttafaqun alaihi. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha harrama dhulma, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameharamisha dhulma. Hadithi rawahu Muslim, anasema inna Allaha yaqul, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu nimeharamisha dhulma dhati yangu, wajaaltuhu lakum muharrama, nikaifanya dhulma kwenu ni haramu haramu, fala tadhalamu, kwa maana hiyo msidhulumiane. Ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hakika si vingine hayo matendo yenu, amali zenu, uhsiha lakum, ukiswali na kuhifadhia, ukifunga na kuhifadhia, ukisoma Qur'ani na kuhifadhia, ukileta tasbihi na kuhifadhia, ukitoa sadaka na kuhifadhia, ukizungumza na jirani yako vizuri na kuhifadhia, wa halumma jarra, katika amali za khairat. Vivyo hivyo na katika amali mbaya, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, mimi ninawahifadhia mpaka siku ya Kiyama. Faman yajid khaira, atakayekuta siku ya Kiyama katika kheri amejaza, basi faliyahmadillaha, amshukuru Allah kwa kumhifadhia amali zake. Fa amma man thaqulati mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, amshukuru Allah kwa kumhifadhia amali zake zilizopelekea kupata maisha ambayo Allah atakuwa yuko radhi naye na yeye ataridhika na Allah. Waman wajada ghaira dhalika, na atakayekuta siku ya Kiyama hakuna amali njema, anasema Allah katika hadithi al-Qudsi, fala yalumanna illa nafsahu, asimlaumu mtu mwingine, Ajue atakayoyakuta yametumwa na yeye mwenyewe, asimsukumie mtu jambo. Fala yalumanna, kwa lan nahia natuni taukidi thaqila. Fala yalumanna, asije akamlaumu, asije akamlaumu illa nafsahu, isipokuwa nafsi yake. Amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ambaye itakuwa mizani ya amali njema imenyanyuliwa na mzani uliobeba maovu, maovu yakawa ndiyo mazito, mema yakanyanyuliwa juu, maana yake maksi za mema zikawa machache. Fa ummuhu hawiya, huyu atamezwa na tumbo la Jahannam. Wama adraka ma hiya, hawiya ni nini? Narun hamia, huu ni moto mkali unaobabua sana. Innaha ladha nazaata lishawa tad'u man adbara wa tawalla, utamwita kwa jina fulani ulio ukajifanya mkubwa sana duniani, fulani ulio ukawatesa wenzio duniani, fulani ulio ukawadhulumu wenzio duniani, njoo na kuita mimi. Jahannamu itamwita kwa jina. Tad'u man adbara wa tawalla, alafu wajamaa faawa, akawa anakusanya tu vya haramu vyake. Mshahara anaopewa hautoshi, yeye anapokea milioni 10 bado analalamika ndogo. Kuna watu wanapokea 300,000 wanakwenda soko moja la Mwanakwerekwe na Darajani, lakini yeye anapokea milioni 10 bado anaongeza sifuri. Wajamaa faawa, akahifadhi, hatoi msaada wowote kwa ajili ya dini ya Allah. Innal insana Khuliqa halua, Tayib. Basi wanaelezwa hivyo Mwenyezi Mungu, dhalika bima qaddamat aidikum, haya malipo hayatokani na dhulma, haya malipo yanatokana mmefanya mambo nyinyi mnayostahiki kulipwa malipo haya. Wa anna Allaha, na kwamba Allah jalla subhana laisa bidhallamin lilabid, Allah hana sifa ya kuwadhulumu waja. Ay wa annahu ta'ala adilun, Mwenyezi Mungu subhana ni muadilifu. Laisa bidhi dhulmin, hanasibiki na dhulma li ahadin min alibadi, kumdhulumu yoyote katika waja. Hata yuadhibahu bighairi dhambin, ifike mahala iwe kama watu wa dunia anaweza kumwadhibu mtu bila ya kosa lolote. Mungu hayuko hivyo, hafanyi hivyo, na hiyo siyo sifa yake. Laisa bidhi dhulmin, si sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amdhulumu mtu bila ya kuwa na kosa lolote. Tayib, wasighatu dhallami, ili tamko hili laisa bidhallamin, ili neno dhallam laisat lilmubalagha, hapa haikuja katika maana ya ismu mubalagha, wa innama hiya linnisabi nasabi. Hii imekuja kwa maana ya unasabi, ile alifu kama kwamba ni ya nisba, ay laisa mansuban ila dhulmi, Mungu hanasibishwi na dhulma ya kumdhulumu yoyote. Faqad intafa aslu dhulmi anhu taala, kwa Mungu imekanushika asli ya dhulma kabisa kabisa. Fatadabbaruhu, ili lizingatie sana, asije mtu akakueleza Mungu kamdhulumu fulani au kamuonea fulani. Hakuna. Akifa msomi, hiyo ni haki yake, amekufa kwa wakati wake, sawa eh? Akipata kazi usiompenda wewe, usidhani kwamba Mungu aliyokunyima wewe kazi kakudhulumu. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanasibiki na sifa ya dhulma. Tayib, anatuambia Subhana wanayoyafanya makafiri katika zama za Mtume Muhammad, Hayatofautiani na walioyafanya makafiri katika zama za Mtume Musa, hayatofautiani na walioyafanya makafiri katika zama za Mtume Isa. Ndiyo anatuambia kadaabi ali firauna walladhina min qablihim, aidaabu haulai lkafara, mwenendo na tabia za hawa makafiri hawa makafiri waliopo duniani, mwenendo wao, tabia zao, maisha yao, mikakati yao dhidi ya Uislamu na Waislamu, kadaabi ali Firauna, kama ule mwenendo, mkakati, mipango waliokuwa nayo watu wa Firauni na Firauni mwenyewe kwa Musa. Watu wa Firauni walisema inna hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihirihima. Hawana utume Musa na Harun, hawa wanataka madaraka ya nchi na dunia hii ya leo. Ukisimama kuyasema maneno ya Allah vile inavyopaswa, utaambiwa wewe umejificha katika maneno ya Mungu, lakini hata hauko huko, unamkusudia fulani. Kadaabi ali Firauna, hawatofautiani. Mwenendo wa makafiri wa leo ndio mwenendo wa makafiri wa wakati wa Firaun. Allah anatuambia hivyo subhana. Ai daabu haulai lkafarati fil ijrami, katika kufanya mijidhambi, katika kufanya mabaya, yani amalahum, matendo yao, wa tariqahum, na njia zao, alladhina daabu fihi, ambazo wamekuwa wakiishi na kwenda nazo, kaamalin wa tariqin ali firauna wa man taqaddamahum min alumami, na wale waliotangulia katika nyumati mbalimbali, ka qaumi Nuhin, watu wa Nuhu waliomkataa Nuhu walifanya hivyo hivyo. Wa Adin, watu wa Nabii Allahi Hudi waliomkataa Hudi walifanya hivyo hivyo. Wa Thamudi, kabila la Thamudi lilimkataa Saleh hivyo hivyo. Fil inadi, katika upinzani, watakdhibi, na kukadhibisha, walkufuri, na ukafiri, walijram, na kufanya mijidhambi mibaya. Basi na hawa ummati Muhammad waliomkataa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwendo wao hautafautiani na makafiri waliotangulia. Itikadi yao moja. Wengine tu wanaabudu jua, wengine wanaabudu mwezi, wengine wanaabudu mchana, wengine wanaabudu utatu, wengine wanaabudu alfajiri, wengine wanaabudu vivuli, wa halumma jarra. Lakini wote hao wako na upinzani na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mwenendo wao ni mmoja. Mwenendo wao ni mmoja. Upi? Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatufahamisha huo mwenendo wao, yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wote lengo lao kuifanya dini ya Kiislamu ipotee katika ulimwengu. Sawa, biafwahihim, midomo wanasema, matendo wanafanya, lengo lao hawataki kuona Uislamu na Waislamu. Sasa wewe unakaa alafu unazungumza makafiri wenzetu. Alokuambia neno hilo wewe nani? Umelipata wapi wewe la makafiri wenzetu? Kitabu gani? Hadithi gani? Mwana wazuoni gani? Tayib, anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, kadaabi ali firauna walladhina min qablihim kafaru biayati llahi, wote hao walizikufuru aya za Mungu. Aijahadu ma jaahum bihi arrusulu min indillahi, miongozo ya Mungu wote hawaitaki iliyokuja kutoka kwa mtume, kwa mitume sallam, kupitia mitume ikitoka kutoka kwa Allah. Mungu anasema fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Watu wa Nuhu waligharikishwa kwa sababu ya madhambi yao. Watu wa Hudi waligharikishwa kwa sababu ya madhambi yao. Watu wa Saleh waligharikishwa kwa sababu ya madhambi yao. Watu wa Musa waligharikishwa kwa sababu ya madhambi yao. Watu wa Isa kadhalika. Na hawa ummati Muhammad, madam daabuhum kadaabi haulai, na wao kitawafika yaliyowafika waliotangulia. Laula kalimatun min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Makosa ambayo yanafanywa na watu waliopo leo ndiyo yale yale walioyafanya watu wa Luti. Dunia leo inapiga kampeni na kulazimisha mpaka sie tunaoitwa wa dunia ya tatu tuoane tukiwa na ndevu sote, tuoane na akina mama na wao waoane. Tunalazimishwa na lazima tutakubali. Kwa sababu gani? Mapembe, sembe, mafuta, lazima tumpeleke bakuli. Mtu ukimpelekea bakuli anakunyanyasa. Tulisema katika darsa la juzi kule Meli Nne, majini hawa majini hawa sie walikuwa hawatutesi kama hivi wanavyotutesa leo, lakini kulikuwa na baadhi ya wenzetu wakenda kutaka misaada kwa majini. Mie nina adui yangu bwana, sasa nataka unisaidie yule adui yangu apate matatizo hivi na vile. Walipoona tunakwenda kwa wingi, tukishaamini kwamba majini wana uwezo wa kutesa, Mwenyezi Mungu Subhana anatusimulia, wakaleta masharti, sio? Wakatupa masharti, ukitaka mie niende nikamfanyie jambo fulani, utanichinjia ng'ombe, utanichinjia mbuzi, utanifanyia hiki. Wa annahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Na sisi watu wa dunia ya tatu tumekuwa na mtihani mkubwa, kuna majini kule, na kila tukitaka mafuta twende kwa majini, tukitaka sabuni twende kwa majini. Majini watatufanya nini sisi? Tutaoana hali ya kuwa tuna ndevu nyeupe wote, kwa sababu washaamua. Tulisema juzi, watu wote wanajua yule mchezaji sijui wa Senegal sijui wa Mali kakataa tu kuvaa ile fulana iliyokuwa na uo tangazo lao wanalolitaka, anaambiwa mpaka nchi hii utafukuzwa na mshahara utakatwa. Basi makafiri lao hili, laula kalimatun min rabbika wa ajalun musamma, lau si kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba ummati Muhammad huu utabaki hatouangamiza kama alivyoangamiza watu wa Nuhu au wa Musa, lakana lizama, ilikuwa imeshalazimu ummati huu na wao kuangamizwa. Watu wanaoana wake kwa wake kwa wake, waume kwa waume, wanafanya nini? Liwati, si ndio walioangamizwa watu wa Luti? Wanafanya nini? Si haki, ndio walioangamizwa watu wa Luti. Wanawake kwa wanawake pia ndio walioanzisha si haki katika wanadamu, wanawake katika zama za Luti. Kwa hivyo makafiri ni kitu kimoja. Tayib, kafaru biayati llah, makafiri wamezipinga aya za Mwenyezi Mungu, hawataki kuishi na mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu ndipo alipowatia mkononi kwa makosa waliokuwa wakiyafanya. Mungu aliwatia mkononi kwa makosa waliokuwa wakiyafanya. Na Mtume sallama anasema inna Allaha la yumli lidhalimi, Mungu humpa muda akampururia jitu baya, jitu dhalim, likajiona linayoyafanya yote Mungu anayapenda. Kwa nini? Ingelikuwa Mungu apendi haya, saizi mie kashanchukulia hatua. Kumbe kuna maneno ya Mtume yanasema inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu, siku atakayokuja kumtia mkononi, lam yuflituhu, hatomtoa tena. Kuna siku watu wataingia katika mikono ya Allah, wacha waibe leo, Wacha wazini leo, wacha walewe leo, wacha waue watu leo, wacha wapige watu leo, lakini kuna siku Allah subhanahu wa ta'ala atawatia mkononi. Hiyo siku watakayowatia mkononi, lam yuflituhu, Allah hatomwacha tena huyo. Lakini Mungu anamwambia mtume wake, famahilil kafirina, usiwe na haraka, usiwe na haraka. Famahilil kafirina, wape muda, wacha wende Marekani, China, wacha wafanye wanayotaka. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Sio kwamba Mungu hawatambui, anawatambua na atawatia mkononi. Tayib, kafaru biayati llah fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawachukulia hatua kwa makosa waliokuwa wakiyafanya. Inna Allaha qawiyun, Mwenyezi Mungu nguvu anazo, nguvu anazo Mwenyezi Mungu. Hata ukimwona mtu anafanya jeuri, hana adabu, Mungu anazo nguvu, anaweza akakunyang'anya kuto kukunja huu mkono, ukazunguka hospitali za dunia nzima na bado mkono usikunje tena. Mungu anaweza. Anaweza akakunyang'anya macho ukamaliza mpaka kwa Mtakatifu Thomas, mwisho ukarudi kwenu Rufiji, ukakaa kitako, ukasema dunia nimeimaliza kuyatafuta macho, usione tena. Mungu anaweza akafanya analolitaka kwako, wakashindwa madaktari bingwa katika dunia hii. Kwa sababu gani? Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu qawiyun, Mungu anazo nguvu, alafu shadidul iqabi, mkali wa mateso. Allah akiamua kuchukua hatua, hatua zake Allah subhana hazina mfano na mwingine yoyote. Ghafiru dhambi wa qabilu taubi shadidul iqabi dhitauli, mkali wa mateso, alafu ana nguvu, ana uwezo subhanahu wa ta'ala. Dhalika, Allah anatuambia yote hayo bi anna Allaha, ifahamike kwamba Allah subhana lam yaku mughayyiran ni'matan, Allah hayuko tayari kuwabadilishia watu neema aliyowapa, an'amaha ala qaumin, neema aliyowaneemesha watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe wao wenyewe aqida na itikadi. Hapa wanawazuoni wengine wanasema neema hii ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwapelekea Makuraishi wa Maka neema kubwa kabisa. Hakuna neema kuliko neema ya ujio wa Mtume Muhammad. Mungu mwenyewe anamwita neema Mtume Muhammad, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan, aliwapelekea mtume. Kwa hivyo makafiri wa Maka walipoikataa neema ya ujio wa Mtume Muhammad, pamoja na kwamba walikuwa wakipata salama kwa sababu Mtume Muhammad yuko katika ardhi yao, wakaamua kumpiga mawe, wakaamua kumdhalilisha, wakaamua kumfukuza. Mwenyezi Mungu akaibadilisha neema ile, akawapelekea watu wa Madina. Mpaka leo Bwana Mtume yuko pamoja na watu wa Madina. Kwa nini? Dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dhalika ay dhalika alladhi halla bihim, haya yaliyowashukia makafiri, minal adhabi, kutokana na adhabu, bisababi anna Allaha, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adil fi hukumihi, ni muadilifu katika hukumu zake. La yughayyiru ni'matan an'amaha ala ahadin, Allah habadilishi neema aliyomneemesha yoyote yule, illa bisababi dhanbin irtakabahu, isipokuwa neema inaondoka kwa sababu ya makosa huyo aliyoneemeshwa aliyoyafanya. Kuna makosa kayafanya, ndiyo hiyo neema huwa inaondoka.
Watu wengi huwa wanashangaa, hufika mahala neema walizoneemeshwa zikaondoka, wasitafute mchawi. Neema zinaondoka kwa maasi ya yule aliyoneemeshwa. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallam inasema Mwenyezi Mungu Subhana katika dunia hii kuna watu amewaweka wahitaji wa kusaidiwa, alafu Mwenyezi Mungu akachukua yale masurufu yale ya misaada akampa mmoja miongoni mwetu, akampa uwezo, alafu anawaelekeza wale wanyonge wende kwa yule ambaye Mungu kashampa neema ili awasaidie. Anapokwenda kutaka msaada kwa wale, sasa wasipotoa ule msaada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnyang'anya zile neema. Kwa sababu gani? Ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anatuambia, wama aswabaka, hakuna lolote litakalokufika, min sayiatin, katika baya lolote utakalo limekufika, utakaloona limekufika, famin nafsika, kaa ujiulize na upekue, kwa nini limenifika hili? Usifikirie hilo limekuja kwa bahati mbaya, hilo jambo umesababisha wewe mwenyewe. Haya ni maneno ya As-Sadiq Jalla Jalalu Subhanahu wa Ta'ala, Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Haya ndiyo maneno ya mwisho kabisa katika ukweli, hakuna maneno mengine zaidi ya maneno haya. Kwa hivyo Allah anatuambia wama aswabaka, lolote litakalokufika, min sayiatin, katika ovu lolote na baya lolote, famin nafsika, jua hilo wewe ndio uliolisababisha. Sasa wakati mwingine Allah anakuletea mtihani huo kwa sababu Mungu anataka kukusamehe hilo kosa. Kwa hivyo ili akusamehe anakuletea hiyo, inakuwa kama ni dawa ya kukoshea kidonda. Sijui unafahamu eh? Inakuwa kama hivyo. Lakini tatizo lolote likija, kaa mwenyewe ujiulize, wapi nimekosea, wapi nimejikwaa. Usifikirie Mungu anakurupuka kama wanadamu tunavyokurupuka tukaamua kufanya jambo lolote. Lakini lolote litakalokufika katika sayia, jua ni wewe mwenyewe ambaye umelisababisha. Imekuja katika Suratu Ra'd aya kama hii, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mungu haondoshi neema alizowaneemesha watu. Kumbukeni bonde la Cheju lilivyokuwa likivuna. Kumbukeni Zanzibar hii ilikuwa Ijumaa haiwezi kupita, lazima inyeshe mvua. Kumbukeni bahari ya Zanzibar ilivyokuwa inavua samaki. Kumbukeni, kumbukeni, kumbukeni neema zilizopita. Kwa nini zimeondoka? Allah anatuambia msitafute mchawi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wenyewe wabadilishe mitazamo. Tulizungumza juzi, zamani ilikuwa ukipita pwani kule, watu wamerudi pwani, huna hata shilingi, unarudi na kitoweo kizuri. Waongo, uongo wazee wangu eh? Ilikuwa ukienda pwani unarudi huna hata shilingi, lakini unarudi na kitoweo kizuri, sio kosha, kitoweo kizuri. Ukipita penye jangusho la nazi huna hata shilingi, kwanza utaambiwa kaa ukatiwe madafu kama mawili matatu unayoyaweza, alafu utapewa hata nazi 10 hizi, nendeni mukatumie nyumbani. Haikuwa hivyo. Minazi ilikuwa inazaa, haikuwa inazaa. Bahari tulikuwa tunavua, tulikuwa hatuvui. Imani ilikuwepo katika Zanzibar, haikuwepo. Lakini tulipokuja sisi vizazi vipya kama wale ashabul janna, wale ashabul janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, Waliona mzee wao anafanya makosa, kwa nini anawapa maskini msaada kutoka katika shamba lao? Alipokufa yule mzee, wakasema shamba hii kuanzia sasa ile nafasi ya maskini kuja kuvuna hakuna tena. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin fala wala yastathnun, sio fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim fatanadau musbihin anighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaku, wakaondoka mjini kwenda kuvuna shamba lao, wa hum yatakhafatun, maneno wanayoambizana wakati wanajificha ficha, alla yadkhulannaha alyawma alaikum miskin, ili shamba leo wasivune maskini. Huwa tunakula hasara karibu gari tani nzima au tani 2 au tani 5 wanachukua maskini bwana. Lakini walipofika Allah anasemaje? Falamma raauha qalu inna ladhallun, sio shamba letu hili, tumepotea. Kwa sababu Mungu aliwapeleka wavunaji usiku Fa asbahat kasarim. Kwa hivyo tusiseme tumevunja matumbavu, tusiambizane sijui kwamba nazi hizi wadudu siku hizi ndio hazizai, tusiambizane labda mvua imeondoka kwa sababu tumekata miti. Hapana jamani, tuangalie tumekosa wapi. Wama aswabaka min musiba, ndio ni hivyo, huo ndio ukweli. Haya mengine haya ni ya kidunia, lakini wewe kama Muislamu rudi katika imani, tofauti na yanayozungumzwa na watu wa dunia. Ukweli huu, kuna mahala tumeteleza, na kama hakutokea mtu akatukumbusha pale tulipoteleza, tukarudi tukamwambia Allah, ya Rabbi, tuliteleza, tunaomba sasa tusimame sawa, tuelekeze njia ya kupita. Wallahi thumma wallahi, mpaka yaumul taqatu, hapa badiliki jambo. Usijidanganye kama huendi sawasawa na amri za Mwenyezi Mungu, hapa badiliki jambo, isipokuwa ni shida tu. Tayib, hivyo ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu, wa idha arada Allahu biqaumin sua, Mungu akitaka kuwaadabisha watu, fala maradda lahu, hakuna mwenye uwezo wa kuondosha adabu yake, hakuna. Watu utawasikia eti tunapambana na malaria, tunapambana na ukimwi. Unapambana na ukimwi kauleta Mungu hivyo? Maana yake unapambana na aloleta ukimwi, unapambana aje? Sema tunamuomba Mungu tuondoshe ukimwi, tunamuomba Mungu malaria yasiwepo, tunamuomba Mungu korona iondoke. Lakini wa idha arada Allahu biqaumin sua fala maradda lahu, hakuna mwenye uwezo wa kusema mimi ninaondosha, hakuna. Tumalizie, wakati wetu umemaliza. Anatuambia hivyo subhana, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wanapobadilisha neema alizowaneemesha Mwenyezi Mungu, ay hata yubaddilu ni'mata Allahi bilkufri wal isyan, katabedili kufari Quraishi ni'mata Allahi min alkhasbi wasaati, neema za mvua, neema za maisha, wal amni, amani, wal afia, swiha, bilkufuri, wakabadilisha kwa kuukamata ukafiri, wasaddi an sabilillah, na kuwazuia watu wasiingie katika dini ya Allah, wa qitali lmuslimina, na kuwapiga vita Waislamu. Wa anna Allaha samiun, na ifahamike Mungu anasikia mikakati ya wenye mikakati, Mungu anaisikia wanapokaa wakazungumza mikakati yao. Alimun, anajua Mwenyezi Mungu nini walichokikusudia.
Aya yetu ya mwisho kwa haraka, kada abi ali Firauna. Mwenendo huu walionao watu katika zama hizi ndiyo mwenendo waliokuwa nao watu wa Firauni na wafuasi wake, walladhina min qablihim, na wale makafiri waliotangulia kabla ya Firauni. Kadhabu biayati rabbihim, wote walizikadhibisha aya za Mola wao. Fa ahlaknahum, tukawaangamiza wote, bidhunubihim, kwa sababu ya makosa yao. Wa aghraqna ala firaun, tukawaangamiza watu wa Firauni na Firauni mwenyewe. Wa kullun kanu dhalimin, wote hawa hawakuangamizwa kwa sababu ya kudhulumiwa, waliangamizwa kwa sababu walikuwa madhalim. Wote hawakuangamizwa, hawakuadabishwa kwa sababu ya kuonewa, bali waliangamizwa kwa sababu ya maasi waliokuwa wameyafanya. Allah anatuambia wajaa firaunu wa man qablahu walmu'tafikatu bilkhati'a fa'asaw rasula rabbihim faakhadhahum akhadhatan rabia. Allah aliwachukulia hatua kubwa na kali na nzito. Alafu akatuambia inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, maji yalipopindukia mipaka yote katika dunia vikazamishwa vyote vilivyotakiwa vizame. Lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, tuliwabeba katika jahazi ya Nuhu. Sisi sote tulikuwa katika jahazi ya Nuhu, eh? Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Anatuambia linajaalaha lakum tadhkiratan, ili tukio lile tulifanye kwenu ni ukumbusho. Kila ukitaka kumwasi Mungu sema kama si babu yangu kumwamini Mwenyezi Mungu akamfata Mtume Nuhu, mimi nisingekuwepo, ningeangamizwa. Kwa hivyo kumwasi Mungu hapana, eh? Linajaalaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya, na tukio lile lihifadhiwe na sikio lenye kuhifadhi. Watu wamepita, walimuasi Allah na Allah aliwaangamiza. Na sisi kama hatukushikamana na amri za Allah, hatukushikamana na mafunzo ya mtume wa Allah, hatukushikamana na miongozo yake Allah iliyokuja katika Qur'ani, hatutakuwa salama. Hata kama tunajiona tuko salama, lakini hatutakuwa salama. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.